Nyang'oro oye! Kamwene, Mnogage, Makasi, CCM oye! Dr. Samia oye! Dr. Nchimbi oye! Viongozi wa jumuiya yetu na chama kwa ujumla, lazima mjue dhamana tuliopewa ni ya kuwatumikia wananchi. Wananchi hawa wana mapenzi na Chama cha Mapinduzi, lakini mapenzi yao sio nguo zetu za kijani. Mapenzi yao sio nyimbo zetu za CCM. Mapenzi yao ni imani kwamba Chama cha Mapinduzi kitaisimamia serikali kutatua shida zao. Mapenzi yao ni kwamba Dr. Samia na chama anachokiongoza, watendaji wote wafanye kazi usiku na mchana kutatua shida za wananchi. Hayo ndiyo mapenzi walionayo Watanzania wa Nyang'oro kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo lazima wale watendaji miungu watu, wanaonea watu, wanadhulumu watu, hawa lazima tushughulike nao. Chama cha Mapinduzi lazima tushughulike nao. CCM oye! Tunataka Nyang'oro, Dr. Samia akija, kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya, akipita hapa, watendaji wanaomsaidia huku chini wawe wamekwisha kufanya kazi vizuri, na akipita asiwe na deni kwa wananchi. Baadhi ya ofisi za serikali zina urasimu. Ukienda kwa mtendaji unazungushwa, mtendaji hayupo, na wakati mwingine hajatenga muda wa kusikiliza wananchi. Nielekeze viongozi wa jumuiya ya wazazi na chama kwenye ngazi za chini, tengeni muda wa kupokea na kusikiliza wananchi. Wale wananchi ambao mtendaji atawapuuza, hatawasikiliza, rufaa yao iwe ni ofisi ya chama na viongozi wa chama. Na nyinyi kwenye chama mkiletewa shida, mtu kanyang'anywa ardhi yake, kuna watu wengine ni wababe tu, yeye kazi yake anaona raha kuwaonea watu. Kweli sio kweli? Mkiona kuna kero hizo zimepelekwa kwenye serikali hawajazisikiliza, waje kwenu, sikilizeni, muiteni mtendaji wa kijiji, muiteni mtendaji wa kata. Na akishindwa kufuatilia, pelekeni kwenye mamlaka yake kule wilayani. Mkuu wa wilaya atamwambia mkurugenzi, atamchukulia hatua. Sasa inawezekana hata hapa kuna kero mbili tatu.
Nashukuru sana ndugu mheshimiwa kwa kunipa nafasi hii kuweza kuongea na wewe. Nashukuru hata ujio wako, Mwenyezi Mungu amekulinda, umetembea salama mpaka kufika kutusikiliza. Nilikuwa nikiomba kitu kimoja mheshimiwa, uniangalie kwa jicho lako la huruma. Mimi mke wangu alipanga njama na mama mkwe wangu, wakanikatia, akanimtuma mke wangu anikatie talaka, nikikabidhiwa mtoto mlemavu bado mdogo sana. Mtoto huyu ninaye hapa yuko pale nyumbani. Mtoto huyu mimi nina uwezo wa kufanya kazi, mimi kazi zangu ni dereva, na nilikuwa na watoto watatu, wawili wanasoma wako Morogoro. Sasa nilikuwa nikiomba msaada wako ndugu mheshimiwa. Nimejaribu kujitahidi kuomba sana hapa kijijini. Kwa kweli afisa mtendaji, niliambiwa na afisa mtendaji kata niandike barua, labda nitapata msaada wa yule mtoto. Nikaenda nikaandika barua nikampelekea afisa mtendaji wa kijiji. Kumpelekea afisa mtendaji wa kijiji, afisa mtendaji wa kijiji kanigongea mihuri, kaniambia nibebe mtoto, ofisi iko nani Ipamba ya nani. Sasa nikaangalia na mazingira nilionayo, mimi niko peke yangu pale, sina msaada wowote ndugu mheshimiwa. Kwa hiyo naona kwa hali ya yule mtoto labda nitafutiwe hata shirika lolote ili mimi niendelee kufanya, nitafute kazi, nifanye kazi na wasomeshe wale wanangu.
Kwani kule Ipamba ulikoambiwa ni kituo,
Ni halmashauri ni nani hawa?
mtendaji yuko wapi? Mtendaji yuko hapa? Hebu njoo tusaidie bana. Ulimpa maelekezo gani mzee?
Ni kweli huyu mzee ana mtoto mlemavu.
Unaitwa nani? Jitambulishe wakujue.
Kwa majina anaitwa Bosco Nyemba, afisa mtendaji wa kijiji cha Nyang'oro. Ni kweli ndugu Sadiki Kayanda ana mtoto ambaye ni mlemavu, lakini yeye aliomba aingie kwenye mpango wa TASAF ambao tayari ulishakuwa unawalengwa. Kwa Kwa hiyo alileta barua kwa maana ya kwamba nimpitishie ili aipeleke ofisi za TASAF. Kwa hiyo nilipitisha nikamkabidhi.
Mtoto wake ana ulemavu wa nini?
Ulemavu wa viungo.
Kwa hiyo tayari barua ilishaenda.
Nadhani barua nilishampitishia nikamkabidhi kwa wale ambao walikuwa wamemwelekeza kwamba ailete niipitishe.
Afisa maendeleo ya jamii yuko hapa. Sasa wewe mtendaji, fanya kitu kimoja. Afisa maendeleo upo? Njoo bwana. Wewe hii ndio shughuli yako hii. Sasa sogea hapa mama. Mzee ushakutana naye huyo?
Asante Katibu wa Wazazi Taifa, nashukuru kwa nafasi hii na pia nichukue nafasi hii pia kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu mimi pia ni moja ya ajira mpya. Nimeripoti hapa kituo cha kazi kwa muda wa wiki moja. Naahidi kushughulikia swala lako baba.
Oh, safi. Piga makofi kwanza kwa mama. Kawaletea mtu hapa.
Nauliza, nani kama mama?
Ehe.
Kwa hiyo nimelipokea na nitalishughulikia ndugu katibu, na ahidi hilo.
Msaidie.
Amina.
Mzee, mtu sahihi wa kusaidia ni huyo mama.
Asante.
Sasa msaada sio ukiomba hapo tayari unaingizwa hapo hapo kwenye TASAF. Kuna utaratibu. Kwa hiyo lazima uwe na subira. Sawa eh? Uwe na subira wakati wanaendelea kulishughulikia jambo lako. Lakini kwa kuwa naamini mzazi, ngoja niangalie na kuachaje. Au sio jamani? Mbona umevua kofia yako? Vaa. Sasa Nyang'oro oye. Hiyo itakusaidia sasa katika kufuatilia fuatilia, nunue sukari, mtoto pale akae vizuri na wewe upate nafasi ya kwenda kutafuta. Na hili naomba mliandike, nitalifuatilia namna ambavyo mzee amesaidiwa. Mama hapa, jitambulishe, unaitwa nani? Chap chap.
Asante mheshimiwa kwa ujio wako.
Ndio.
Mimi sina kero, mimi nataka kushukuru kwa niaba ya Wananyang'oro. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wazazi Taifa, tufikishie shukrani zetu kama akina mama kwa Mheshimiwa Rais kwa huduma bora anazotupatia wananchi wa kata ya Nyang'oro kupitia Mheshimiwa diwani wetu Eliza Ngole kwa kushirikiana na mbunge wetu kipenzi chetu William Lukuvi. Mungu ambariki sana.
Nauliza, nani kama mama? Nauliza tena, nani kama mama?
Nilikuwa nashukuru kwa kero ya maji kata ya Nyang'oro kwa vijijini, kwa kijiji cha Ikengeza ilikuwa ni shida, tena ni ndoto kupata maji safi na salama. Kwa sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kiongozi wetu ameliona hilo, mpaka saizi tunapata maji ya bomba safi na salama. Akina mama mpaka saa hizi ndoa zetu zinaenda vizuri na watoto wetu wanaenda safi shuleni. Kwa sababu hii ilikuwa ni kero, ilikuwa inafika mahala baada ya kumwandaa mtoto aende shuleni saa 11 unaamka kwenda kisimani kufuata maji, na asubuhi kumwandaa baba aende kazini inakuwa kwako wewe ni ndoto, kwa sababu umeshaondoka na kumtelekeza hapo hapo kwenda kufuata maji kisimani. Kwa hiyo kwa sasa tunamshukuru, achukue fomu upya, tunamdhamini kata ya Nyang'oro, atachukua mitano yake tena mipya.
Mama oye! Nyang'oro oye! Nakushukuru sana mama, nitafikisha hizo salamu. Na kwa kweli kama nilivyosema, Kina mama ndoa zao wanasema zilikuwa mashakani. Baba anarudi maji hakuna. Mama anakwenda kutafuta maji saa nyingine usiku amechoka. Sasa wazee na sisi tukawa hatuelewi kidogo. Kwa hiyo nawapongeza sana na shukrani hizo nimezipokea. Kuna changamoto ya maji kwenye eneo moja linaitwaje mama kasema hapa? Holo. Watu wa Iruwasa mko hapa? Iruwasa, yes. Hebu tusaidie hiyo changamoto imekaaje huko Holo? Mmefanya kazi nzuri hapa, kule Holo bado. Karibu.
Asante Mheshimiwa Katibu wa Jumuiya ya Wazazi. Kwa majina mimi naitwa Joel Kapinga, ni mhandisi mwandamizi kutoka Mamlaka ya Maji Iringa. Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutupatia fedha kiasi cha bilioni 9.2 kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa maji unaoanzia jimbo la Kilolo lakini na sehemu kubwa ya jimbo la Isimani. Mradi huo una jumla unapelekea kuhudumia vijiji 29 ambapo vijiji 4 ni vya upande wa Kilolo na vijiji 25 ni vya upande vya jimbo la Isimani. Holo pia ni kijiji kimoja ambacho kitahudumiwa na mradi huo wa Isimani Kilolo. Mpaka sasa tumeshafikisha mtandao wa mabomba ya usambazaji na kuweka vituo kwa ajili ya kuchotea maji, lakini pia tumejenga tenki ambalo litakuwa ni maalum kwa ajili ya kuhudumia kijiji hicho cha Holo. Mpaka sasa mamlaka tumepokea kiasi cha bilioni 8.7 kati ya bilioni 9.2 ambazo zimetengwa kuweza kukamilisha huo mradi. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba mradi umefikia 95% na moja kati ya vijiji ambavyo havijaweza kufikiwa ni vijiji viwili ikiwemo kijiji cha Holo pamoja na kijiji cha Kinywang'anga. Na kutokukamilika huko kumetokana na upungufu kidogo wa fedha ambazo tunategemea kuzipata hivi karibuni, na punde tutakapozipata tutaweza kukamilisha hiyo kazi na tutaondoa hiyo adha ya upatikanaji wa maji na mama aweze kuwahudumia vizuri watoto na baba pia aweze kupata huduma vizuri. Asante.
Kwa hiyo kwenye makadirio yenu watarajie mwezi gani maji yatapatikana Holo?
Nafikiri kabla ya mwaka huu wa fedha kuisha maji yatakuwa yamefika.
Ukisema mwaka wa fedha, ndugu zangu hawa Masai wanajua Ehe, mama oye.
Mpaka kufika mwisho wa mwezi wa 6 tarehe.
Hizo bilioni 8 zimekuja zote. Kwa hiyo imebaki change kidogo.
Hizo zimekuja change kidogo.
Itakuja hiyo. Na hilo tumelichukua na sisi tutakwenda kusukuma kwa waziri wa maji ili kuhakikisha kwamba Holo na wapi kule King'wang'ana wanapata maji.
Kinywang'anga.